Mama mkwe, mimi sijakuelewa. Yaani unataka kusema?
Sasa usichokielewa hapo kitu gani? Eh? Mimi na wewe nataka tuwe wapenzi.
Yaani mimi na wewe tuwe wapenzi? Mama mkwe, hii jambo linawezekana vipi? Kwa sababu wewe ni mama yangu mkwe, mimi nimemuoa mtoto wako, leo unaniambia tuwe wapenzi. Hii imekaaje mama?
Kwa sababu penzi ni kidonda, ukikiuguza tu utakonda. Na ndio maana nikaamua kuwa huru, nikwambie tu ukweli.
Dunia simama nishuke. Dunia simama nishuke. Hii ni maajabu. Inawezekana vipi? Mimi nimemuoa mwanao, leo hii tena nije kuwa mapenzi na wewe? Hiki kitu hakiwezekani. Wewe ni mama yangu mkwe, na hata kama usingekuwa mama yangu mkwe, umri wako na umri wangu hatuwezi kuwa wapenzi, ni mbali kabisa, mbingu na ardhi. Wewe ni umri wako ni sana mama yangu, unaweza sasa kunizaa mimi wewe? Ah, hapana, hiki kitu hakiwezekani.
Nakuchukia mama.
Watu ndio wanazungumza hivyo. Lakini moyo hauchagui, Tasha. Naweza nikapenda mzee. Moyo unaweza ukapenda hata mtoto mdogo. Na mimi moyo wangu umekuchagua wewe Tasha, nakupenda.
Hebu subiri kwanza. Ina maana mama mkwe, hata zile message ambazo zilikuwa natumiwa na namba ngeni, mama anasema kwamba ananipenda na yuko tayari kunilea, ina maana ulikuwa ni wewe?
Ni mimi. Na niliamua kutumia namba ngeni kwa sababu light kama ningetumia namba yangu mimi, binti yangu angegundua mapema kwamba ni mimi nakutafuta. Na ndio maana nikatumia line nyingine na usajili ambao sio wa jina langu, ili niweze kuchati na wewe mpenzi wangu. Nakupenda. Tasha, naomba unielewe, nakupenda mpenzi.
Hebu niache bwana. Hebu subiri kwanza mama mkwe. Yaani hebu niambie kwamba naota. Mimi naweza vipi nikatembea na mkwe wangu? Iko kitu hakiwezekani. Yaani mimi sasa hivi nyumba yangu inawaka moto. Imekuwa kama jahannam. Kwa ile message ambayo umenitumia jana kunishukuru kwa penzi ambayo nimekupatia. Wakati mimi sijawahi kukutana na wewe kimwili. Na nilikuwa hata sifahamu kama ni wewe ndo unachati naye. Ile message mwanao umeiona. Na sasa hivi nyumba yangu inawaka moto, imekuwa kama jahannam. Hatuelewani. Mtoto wako anataka nimpatie talaka kwa sababu yako. Hii imekaaje mama?
Hey. Sasa shida nini? Anadai talaka. Hujawahi kutamka wewe umpe talaka? Si umpe aende. Mpe aende tuweze kuenjoy mapenzi yetu. Shida nini sasa? Ametaka talaka, mpe aondoke. Kupenda penzi.
Hebu niache bwana. Nenda kawapende wazee wenzio huko, sio mimi. Umri wako na mbwa tofauti mama, huoni aibu?
Yaani kadri unavyoendelea kuongea kwa hasira, yani ndivyo unavyozidi kuuteka moyo wangu. Yaani sioni kwamba unachukiza. Yaani unazidi kunivutia. Nakupenda.
Hebu niache huko.
Nimekusikiliza kwa umakini sana na nimekuelewa Tasha. Ila kutokana na maelezo ulionipa inaonyesha dhahiri shairi hiyo familia ukweni kwako ina matatizo. Na sio matatizo madogo, na matatizo makubwa sana. Maana bado inaingia akilini. Kweli kwenye dunia ya leo mama mkwe mwenye heshima zake anapata ujasiri na uthubutu wa kukutongoza wewe mkwe wake. Yaani bado unashindwa kuelewa hapo. Na kama mama mkwe ana tabia hizo, lazima hata binti yake atakuwa na mienendo hiyo hiyo.
Mama! We mama! Jamani,
Mbona kihaihai namna hiyo kutia na ugonjwa wa moyo?
Yaani mama, mimi kwa hatua nilofikia sasa hivi, kitu ninachokihitaji kwa yule mwanaume, anipe talaka yangu, nirudi zangu nyumbani basi nitulie. Mimi sitaki masuala ya ndoa ndoa tena.
Talaka hiyo kirahisi? Kwa sababu gani?
Yaani mama, mume wangu kabadilika. Yaani nikisema kabadilika, amebadilika haswa. Ana mwanamke huyo ndo anayetembea naye. Na ni mtu mzima, yani kamzidi umri mpaka matendo. At least hata basi angetembea na watoto basi hata walika langu mamangu ningesema nina uwezo wa kupigana nao mimi mama nginja nginja, ningewakodia mpaka kibenibati. Lakini anatembea na mama ambaye ni lika lako wewe mama yangu. Mama kweli ni yake jamani.
Ni wako akiwa kwako, akitoka nje si wako. Ni wako akiwa kwako, akitoka nje si wako. Mwanangu, hapa duniani cha pekee yako ni kaburi tu. Lakini kuhusu mume, akiwa nyumbani kwako basi huyo wa kwako. Lakini kashakoga, kavaa suruali yake, katoka nje ya mlango wake, yuko nje, basi huyo sio wako. Upo? Kama kashaanza kutembea na hiyo miji mama, basi labda kuna kitu adimu ambacho anakipata huko, kwa sababu nyinyi mabinti zetu tunajitahidi kuwafunza, lakini hamuelekei.
Maana mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo kuwa makini ndugu yangu.
Kai, yani unataka kusema nini? Sikuelewi unajua.
Nachomaanisha ni kuwa kama huyo mama mkwe ana tabia hizo, basi hata mke wako naye atakuwa na tabia hizo hizo. Na inapoelekea sasa, hashindwi hata kumtongoza mtu wako wa karibu. Kwa hiyo akili kumkichwa ndugu yangu, kuwa makini sana.
Eh? Unamaanisha nini kusema hivyo? Wewe Kai, yaani una maana gani kusema hivyo? Ina maana kwamba mimi mtu wangu wa karibu ni wewe, ina maana unatembea na mke wangu, si ndio?
Lakini mama, mimi nilizania basi hata nikija hapa utanipa ushauri mzuri wa kudumu kwenye ndoa yangu, lakini wewe ndio unazidi kunikandamiza mamangu kweli.
Sasa mimi nakupa ushauri gani? Nikupa ushauri nimeolewa mimi? Kuolewa uolewe wewe? Mimi nikatoa ushauri au na mimi nimeolewa na huyu mumeo? Sasa nisikilize. Yaani nataka wewe nikikuona unakuja hapa nyumbani kwangu una talaka mkononi. Lakini kama unakuja eti maneno matupu, mimi nikajua labda ulikotoka huko ushachoshwa, umekuja na talaka yako mkononi, nikupokee mwanangu karibu nyumbani. Kama unakuja na maneno matupu. Sasa nenda. Kama kweli umechoshwa, ukija hapa na talaka yako mkononi, mimi nitakupokea, karibu mwanangu, rudi nyumbani. Lakini sasa hivi umekuja na maneno matupu ambayo yanaishia tu hewani. Bibi, sikupokei. Rudi kwa mume wako. Usisahau, mwambie hivi, mama mkwe anakusalimia.
Basi mama, nenda basi kazungumze hata na mume wangu.
Huyu vipi? Sasa nikazungumza na mume wako. Tumeolewa wote. Mume wako na mimi amenioa, nenda nikazungumze naye. Nazungumza naye nini? Kama kuna mapya anayapata kwa hilo jimama, mimi naenda kuzungumza nini? Cha muhimu ninachosisitiza mimi hapa. Si umechoshwa? Si unataka talaka? Nenda kwa mume wako. Mwambie akupe talaka yako. Yaani nikikuona hapa tena, talaka iko mkononi. Bye.
Mama. Lakini ila jamani mimi mamangu huyu.
Nakuchukia sana. Nakuchukia mama. Nakuchukia sana.
Kwa sababu kama unasema kwamba mke wangu mimi anaweza kumtongoza hata rafiki yangu wa karibu, rafiki yangu ni wewe. Ina maana kwamba wewe unamtaka mke wangu, si ndio?
Hapana Tasha bana, sijamaanisha hivyo na naomba sana usinielewe vibaya. Kwa sababu umekuja hapo umesema matatizo yako, mimi nilichofanya ni kukushauri tu, au kosa langu ni hilo?
Ushauri gani brother? Yaani kwamba kunishauri na mambo ya mke wangu kumtongoza rafiki yangu wa karibu anatokea wapi? Kwa vyovyote vile Kai utakuwa unamtaka mke wangu, unataka mke wangu Kai.
Kweli Tasha inafikia huko. Wewe umekuja hapo umeeleza matatizo yako, mimi nakupa ushauri jinsi gani ya kuchanganua mambo.
Sasa ushauri na maneno kusema kwamba mke wangu mimi atatembea na rafiki yangu wa karibu unamaanisha nini?
Wewe bwana unazingua wewe. Kwa kama mtoto wa kiume bwana, huo ni wivu.
Haipendezi mke wa mtu kama wewe kunishika mimi mkono hapa barabarani. Huoni kama unajivunjia heshima?
Ina maana leo ndo unaogopa kusimama na mimi barabarani 4K?
Sina maana hiyo, bali tu napenda kusimama kwenye misimamo yako. Unajua wewe ni mke wa mtu, na hizi kauli huwa unaziongea kila wakati. Sipendi niwe nakudhalilisha. Naheshimu sana misimamo yako, na haya maneno huwa unaongeaga kila siku, ingawa watu wakituona inakuwa sio vizuri. Au unapenda nikuuzi?
Ila mimi leo nakuhitaji zaidi.
Zawadi, mbona unanichanganya? Unanihitaji au unanipenda?
Hapana 4K, mimi sikupendi. Yaani nakutaka. Nataka nikakupe kile kitu ambacho kila siku ulikuwa unakihitaji kutoka kwangu. Nakuomba 4K, usinikatalie. Nataka uende kuzipunguza hasira zangu leo. Nataka nipate sehemu nzuri nitulie na wewe. Nakuomba.
Zawadi, sauti yako ni kikwazo kikubwa sana kwenye moyo wangu. Inaweza kusitisha kitu chochote kufanya. Hakikisha asikuone mtu yoyote.
4K. Yaani kumbe nilikuwa najichelewesha hivi.
Unamaanisha nini?
Yaani unaweza ukaiogopa ngoma kwa kusikia tu mdundo wake, ila ukiingia kati ukaicheza vizuri hiyo ngoma ndo unaujua uondo wake 4K. Na ndio maana wahenga wanasema ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie kati ucheze. Na mimi nimeshaujua uondo wa ngoma yako 4K, ndio maana nimeingia kati.
Zawadi, una maneno matamu sana. Unataka kuniambia ushanogewa tayari?
Haswa umejua kunikona, yaani umenipeleka kwenye dunia ambayo sikuwahi kupelekwa katika maisha yangu yote. Alafu mtu akikuangalia hivyo hawezi kuzania, ila nimeenjoy sana.
Sasa Zawadi, unataka kuniambia hili jambo litaendelea au leo ndo mwisho?
Maamuzi ni yako 4K. Ukitaka uendelee, utaendelea. Ukitaka uishie hapa, pia utaishia hapa. Ila kama unataka uendelee, lazima ukubali kuifanya kazi yangu.
Ni kazi gani?
Mume wangu kuna mama anatembea naye. Nataka kumjua huyo mama. Yaani kwa kifupi nakupa kazi ya kumfuatilia mume wangu. Halafu uje unipe jibu. Huyo mama anayetembea naye ni nani? Na ukifanikisha tu hilo, mimi nitakuwa mali yako. Utanitumia unavyotaka, saa yoyote, mahali popote, nitakuwa tayari kwa ajili yako. Ukubali au ukatae.
Hii inawezekana vipi? Yaani kila nikikaa nikitafakari naona sielewi kabisa yani. Hivi kweli mama yangu mkwe mimi kabisa nimemuolea mtoto wake. Leo hii anitakimiki mapenzi? No, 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 no. Tasha, usitembee naye. Usikubali. Hii itakuwa ni ndoto. Yes, hii ni ndoto. Yaani fanya kama ndoto tu, katika hili sitakubali. Usikubali, usikubali kabisa upuuzi. Yaani hii ni laana kabisa. Mama yako mkwe yule, umri wake ni sawa na mama yako. Na isitoshe umemuoa mtoto wake. Sasa inakuwaje leo una mahusiano naye? Hii siwezi kukubali. Hii mimi kwangu itakuwa kama ndoto. Yaani hii ni ndoto kabisa kabisa, nitafanya kama naota. Haiwezekani sasa hii mimi nitakuwa naota.
Tena utaota sana mchana kweupe, jua la utosi linakuwakia. Hivi unapotembea na hao wamama watu wazima, wengine wana manuksi zao. Eh? Ndio maana hapo saizi unakaa na kuzungumza peke yako. Hiyo ni laana inakutafuna. Mama unayetembea naye ni lika la mama yako mzazi. Hujui uko maskini ya Mungu, labda yupo na malaana yake kibao kede kede, anakuja kwako anakushushia malaana ko. Na hata huyo mama unayetembea naye atakuwa na laana.
Shut up. Hebu punguza ukali wa maneno Zawadi. It's okay. Naomba ukae chini tuzungumze mke wangu.
Uzungumze nini na mimi? Eh? Au labda unanifananisha na hilo limama lako, si ndio eh? Unanifananisha naye? Nisikilize, sitaki kuzungumza chochote na wewe. Kitu ninachokihitaji hapa ni talaka yangu. Basi.
Zawadi mke wangu, yote ambayo nazungumza mimi nakuelewa. Lakini nimekuomba sekunde kadhaa tu, naomba ukae chini hapo unisikilize nitakachokwambia. Kaa chini tuzungumze mke wangu tafadhali. Wahenga wakukosea mke wangu waliposema kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Mke wangu, kuna siri nyingine zinafichwa kwa faida yako wewe mwenyewe.
Lazima ufiche siri. Ina maana huyo mama ndo anayeiendesha sisi ndoa yetu, si ndio? Eh? Yaani Tasha, kweli unaenda kutembea na mama mtu mzima, anaacha kutafuta watu wenzie waliozeeka walokuwa na mvi ko, yuko busy na kutafuta vijana paka black. Wazee wengine wanakuwa na magonjwa. Usikute mpaka hapo alipo kaja kwako ana magonjwa yake tu, makipindupindu mama, ma UTI, ma typhoid, mwisho wa siku aje kutuua, si ndio? Tasha, Tasha, nimekuja hapa niko na mwili wangu nimenona. Unataka kunirudisha kwetu na kilo 2, si ndio eh? Tasha! Tasha!
Mke wangu, yote ambayo unazungumza upo sahihi. Kuna baadhi ya siri zinafichwa kwa faida yako. Na katika hili mimi masikio yangu nitaweka pamba, nisisikie chochote. Lakini hata macho yangu pia nitayafumba, sitayafumbua. Na mdomo wangu nitaushona kabisa, nisizungumze chochote, chochote. Na namuomba Mwenyezi Mungu anipe uvumilivu na moyo wa subira, nisije nikasema chochote kilichopo. Na mimi itoshe kusema kwamba ndio mkosefu wa yote haya. Na kuomba mke wangu, tufunike ukurasa huu na tufungue ukurasa mpya wa ndoa yetu. Tafadhali, naomba unisamehe, mimi ndo nimekukosea.
Ukitaka nikusamehe, unikutanishe na huyo mama wako huyo anayekulea hapa mjini. La sivyo mimi na wewe hatuwezi kusameheana.
Sasa mke wangu, kwa mfano nikakutanisha naye, wewe utafanya nini?
Nataka nimfundishe jinsi ya kucheza shere na watoto wadogo. Yaani nataka nimnyoshe. Nataka kila sehemu akipita watu wamtemee mate. Yes, anajifanya bingwa sana kuchukua watoto wadogo eh. Mimi nataka nimfunze yule. Yaani nataka nimfunze kweli kweli. Ehe, na ukishindwa kufanya hivyo, hapo utatoa taraka yangu.
No, no, no. Zawadi, mimi kiukweli kabisa siwezi kukutanisha naye. Yaani siwezi.
Sasa kama huwezi kunikutanisha naye, taraka yangu utaitoa. Na sio taraka moja, utatoa taraka hizi, taraka tatu. Mimi na ndio itakuwa basi nimemaliza.
Zawadi, hebu Zawadi.
Mwana unanisema vibaya, sijatulia, eti kaoa malaya. Sikutaka nikuseme kwa ubaya, nimeumia, ndo maana nasema haya. Siamini mama yangu mimi, kama ungenizunguka mimi, hivi kwani kosa langu nini mpaka unanizalilisha mimi? Siamini mama yangu mimi, kama ungenizunguka mimi, hivi kwani kosa langu nini mpaka